Mtu wa Mungu unayenisikiliza, leo tuna topic inasema hivi kwamba wito wa Mungu hauna toba. Wito wa Mungu hauna toba. Warumi 11:29 inasema, kwa maana karama na wito wa Mungu hauna toba. Nikiwa na maana gani? Kitu ambacho Mungu alikubariki, ule wito ambao Mungu aliweka ndani yako tangu unazaliwa, bila kujali umetii hujatii, ule wito huwa hauondoki. Shetani mbali na kuasi, lakini kile kipawa alichokuwa amepewa ndani yake hakikubadilishwa. Kwa the gift and calling of God is irrevocable. Mungu anaweza akukatae, lakini hawezi akakunyang'anya kile kipawa ambacho amekiweka ndani yako, kwa sababu maandiko yanasema ahadi za Mungu ni kweli na tena ni amina, na Mungu akishatoa huwa hawezi akachukua, ila adui ana uwezo wa kukuvurugia na kukushoot kwa sababu wewe haujawa kwa upande wa Mungu ili azidi kukung'arisha. Nikiwa na maana gani? Timotheo anaambiwa na Paulo kwamba zidi kuchochea karama iliyowekwa ndani yako. Watu wengi wana vipawa, watu wengi wana karama, ila kwa sababu gani hazileti matokeo? Hatuchochei kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kumbuka Yusufu alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto. Kwa hiyo asingekichochea kwa kuchukua hatua ya kuanza kutafsiria wale watu ambao amewakuta gerezani, ina maana kile kipawa kingekufa na asingeweza kufika ikulu. Daniel asingeweza kuchochea kile kipawa kilichoko ndani yake na kukifanyia kazi, ina maana baadaye angekuja kufa bila kufanya jambo la maana hapa duniani. Una kipawa gani ndani yako? Una karama gani ndani yako? Kumbuka, hakuna mwanadamu yeyote ameumbwa hapa duniani na asiwekewe karama na kipawa ndani yake. Unachotakiwa ni kuanza kupambana kujua kipawa na karama ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ufanye nini ili kujue? Angalia ndoto unazoziota, angalia maono unayoyaona, angalia future ya maisha yako. Unataka kuwa nani? Msingi wowote utakaoujenga ambao umejikita kwenye mapenzi ya Mungu, unaweza kufanikiwa bila kujali mazingira unayopitia. Unataka kuwa mhubiri namba moja duniani, unataka kuwa bilionea namba moja duniani, unataka kuwa mfanyabiashara namba moja duniani, unataka kuwa mtoa huduma au mbumbuzi namba moja duniani. Ni kitu gani unataka kwenye maisha yako? Ni lini utaanza kukifanyia kazi? Kumbuka, umri unakwenda, muda unasogea, masaa yanasogea, tunakaribia kifo. Kabla ya kufa, unataka uache nini hapa duniani? Anza kutafakari dakika hii, ndugu yangu. Usipochukua hatua leo ya kuamini kwamba yote yanawezekana, kila wakati utaishi kwa majuto, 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 na mwisho wa mwisho hautofanya kitu kikubwa hapa duniani. Wewe ni kijana, lakini hujaanza kukimbilia hatima ya maisha yako. Kwa sababu gani? Unahisi mazingira ya support, wazazi hawa support, unalaumu serikali, unalaumu wazazi, unalaumu watu, unalaumu majirani. Ndugu yangu, atakayebeba hatima ya maisha yako na kuifanya wewe kuwa mtu mkuu ni wewe mwenyewe. Daniel aliweza kutengeneza hatima yake kuu. Yusufu aliweza kutengeneza hatima yake kuu kwa sababu alikuwemo Mungu ndani yao, ambaye ni Mungu, ambaye ni Bwana wa majeshi. Daudi hakusubiri, alitoka akaanza kupambania. Mungu anapoweka kipawa ndani yako na usikifanyie kazi, hicho kipawa hakitozaa matunda. Ndio maana Yesu akasema wale ambao wamewekwa ndani yetu na hawazai matunda, mti wowote ambao upo kwenye mti huu wa mzabibu na hauzai matunda, ule mti utakatwa na kutupwa. Nataka nikuulize, unataka ukatwe lini? Kwa nini usibadilike leo? Yesu hawezi akavumilia ile hali ya kutoanza kutimiza kusudi lako leo. Mazingira yasiwe ni kigezo, watu wasiwe ni limiti. Unaweza kuwa chochote, muda wowote, saa yoyote, Dakika yoyote. Watu ambao unaona wamekuwa watu wakuu hapa duniani, wao hawakuumbwa tu wawe hivyo, na wao kuna moto walipitia, kuna majaribu walipitia, kuna jitihada walifanya, kuna mahesabu walifanya. Wewe kwa nini leo bado umejifungia? Amua kutoka kule ulikofungiwa, amua kutoka chini ya meza. Unaweza kufanikiwa kuwa namba moja duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.